Kwenye uchaguzi mkuu huu tunataka Karatu ituongoze, Karatu iongoze Tanzania nzima.
Hii ni sauti ya Simba, Tundu Antipas Lissu. Leo nitakwenda kukupa sababu za kwa nini Tundu Lissu atashinda uchaguzi wa wenyekiti wa Chadema. Ni kwa nini Tundu Lissu anatabiriwa kushinda uchaguzi wa wenyekiti wa Chadema? Katika siasa za Tanzania, jina Tundu Lissu ni maarufu kwa wengi kutokana na msimamo wake wa kupigania haki za kijamii, kidiplomasia na utawala wa sheria. Katika uchaguzi wa uwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Lissu ana nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu kadhaa muhimu ambazo zitaweza kuimarisha uungwaji mkono wake miongoni mwa wanachama wa chama hicho. Hapa tutachambua sababu hizo kwa kina. Nikukumbushe, hii ni Kanyuka TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, usisite kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe mwanafamilia bora na wa kwanza kupata taarifa zetu. Uwezo wa uongozi na maono ya demokrasia.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa bonde la
Tundu Lissu ameweza kuonyesha mara nyingi kwamba ana maono ya kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye diplomasia ya kweli. Akiwa mbunge wa Singida Mashariki na kiongozi wa upinzani bungeni, aliweka wazi ajenda ya kupigania haki za kidiplomasia na uwajibikaji wa serikali. Wanachama wa Chadema wanahitaji kiongozi ambaye ana uthubutu wa kuendeleza maono haya, hasa wakati huu ambapo chama kinahitaji kujiimarisha kwa uchaguzi huu mkuu katika mwaka wa 2025. Rekodi ya Lissu kama mpiganiaji wa haki za kisiasa inamfanya awe chaguo la asili kwa wanachama wanaotafuta mabadiliko ya kweli. Jambo la pili ni umaarufu wa kitaifa na kimataifa. Umaarufu wa Tundu Lissu unaenda zaidi ya mipaka ya Tanzania. Tukio la kushambuliwa kwake mnamo mwaka wa 2017 lilimfanya apate huruma na msaada kutoka kwa watu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Alivyoweza kupona na kurudi tena kwenye siasa akiwa na hali ile ile ni ushindi wa uimara wa kiakili na mwili alionao. Umaarufu huu unaweza kumsaidia si tu katika kupata kura za wanachama wa Chadema, bali pia katika kuvutia wapiga kura wa kawaida kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Nimewaita leo tuzungumze haya ambayo yameandikwa na magazeti ya Uingereza tangu jana juu ya hao watu wasiojulikana. Ilikuwaje lile tukio baya?
Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaweza kumwona Lissu kama kiongozi mwenye nguvu ya kuunganisha chama na kupata uungwaji mkono mpana kutoka kwa jamii ya kimataifa. Jambo la tatu ni msimamo madhubuti dhidi ya udhalimu. Tundu Lissu ni mmoja wa wanasiasa wachache nchini Tanzania ambao hawajawahi kusitasita kuzungumza wazi dhidi ya udhalimu wa kisiasa na kiutawala. Ana historia ndefu ya kuikosoa serikali inapokosea na msimamo wake umeonekana hata katika hali ngumu kama alivyokuwa bungeni aliposhambuliwa binafsi. Wanachama wa Chadema wanahitaji kiongozi ambaye anaweza kusimama imara dhidi ya changamoto na Lissu anawapa hakikisho hilo. Jambo la nne ni mafanikio yake katika kujenga ushawishi wa kisiasa. Kwa miaka mingi Tundu Lissu ameonyesha uwezo wa kujenga na kudumisha ushawishi wa kisiasa. Katika nafasi mbalimbali alizoshikilia, ameweza kushawishi watu wengi kujiunga na kupigania mabadiliko ya kisiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mfano, kampeni zake za mwaka wa 2020 zilionyesha uwezo wake wa kuunganisha nguvu za upinzani na kuhamasisha wapiga kura. Licha ya changamoto nyingi za mazingira ya kisiasa wakati huo, wanachama wa Chadema wanahitaji kiongozi ambaye anaweza kuendelea kujenga nguvu hiyo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Jambo la tano ni kuungwa mkono na vijana.
Vijana wa Tanzania wanamtazama Tundu Lissu kama kiongozi wa kizazi kipya mwenye uwezo wa kuleta matumaini kwa taifa. Katika miaka ya hivi karibuni, Tundu Lissu ameweza kuwasiliana kwa karibu na vijana kupitia majukwaa ya kisasa kama vile mitandao ya kijamii, akiwafikia wale wanaotafuta mabadiliko. Vijana hawa ambao ni sehemu kubwa ya wapiga kura ni rasilimali muhimu kwa Chadema. Lissu anaonekana kuwa na mvuto wa moja kwa moja kwa vijana, jambo linalompa nafasi nzuri ya kushinda nafasi ya uwenyekiti wa chama. Jambo la sita ni uongozi wa kiadilifu na maadili. Katika mazingira ya kisiasa yaliyokumbwa na tuhuma za ufisadi na ukosefu wa maadili, Tundu Lissu amejijengea sifa ya kuwa kiongozi mwadilifu. Maadili yake yanampa heshima kubwa kutokana na wanachama wa Chadema hata wapinzani wake. Wanachama wa Chadema wanataka kiongozi ambaye hawezi kushawishika kwa urahisi na ambaye ataweka maslahi ya chama mbele kuliko maslahi yake binafsi. Lissu anaonekana kutimiza sifa hii kwa kiwango kikubwa na cha juu. Jambo la saba ni historia yake ya kupambana na changamoto. Safari ya kisiasa ya Tundu Lissu imejaa changamoto nyingi, lakini ameweza kuzivuka kwa ujasiri mkubwa, kuanzia kufukuzwa kwake kazi, kushambuliwa kwa risasi hadi kuhama nchi kwa sababu ya usalama wake. Lissu ameonyesha kuwa kiongozi thabiti asiyeweza kuvunjika moyo. Wanachama wa chama cha Chadema wanahitaji kiongozi ambaye anaweza kushughulikia changamoto kubwa, na historia ya Lissu inamfanya awe mgombea wa pekee anayekidhi mahitaji hayo. Jambo la nane ni nguvu ya kujenga umoja wa ndani ya chama. Chadema imepitia migogoro ya ndani katika miaka ya hivi karibuni, hali inayoweza kusababisha baadhi ya wanachama wake kuondoka au kupoteza mwelekeo. Tundu Lissu ana uwezo wa kuunganisha wanachama na kurejesha mshikamano ndani ya chama chake. Anaweza pia kuimarisha imani ya wanachama kwa chama, hasa kwa kuonyesha kwamba demokrasia ya ndani ya chama inaweza kufanikishwa.
Kifungu cha 11 cha sheria ile kimesema kwamba litakuwa marufuku, ni marufuku kwa rasilimali hizi zilizotajwa kuamuliwa nje ya mahakama za Tanzania.
Hii ni Kanyuka TV. Kwa kuhitimisha, Tundu Lissu ni kiongozi ambaye amejitokeza kuwa mkombozi wa haki za kisiasa, demokrasia na utawala bora nchini Tanzania. Sifa zake za uongozi, umaarufu wake wa kitaifa na kimataifa, pamoja na uwezo wake wa kujenga umoja ndani ya chama zinamfanya kuwa mgombea mwenye nafasi kubwa ya kushinda wenyekiti wa Chadema. Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanahitaji kiongozi ambaye anaweza kuleta matumaini mapya na kuimarisha nafasi ya chama kuelekea uchaguzi mkuu mwaka wa 2025. Kwa muktadha huu, Tundu Lissu ndiye kiongozi anaonekana kuwa kiongozi bora zaidi kwa jukumu hilo la muhimu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza na mwanafamilia bora wa Kanyuka TV.
Katikati ya vikao vya bunge, akiwa kwenye maeneo ya majengo wanayokaa viongozi wa serikali ambayo kwa kawaida yake huwa yanalindwa masaa 24, yanalindwa usiku na mchana. Hilo shambulio, jaribio la mauaji lilifanyika mchana mchana katikati ya majengo ya serikali wanayokaa mawaziri, mkuu wakuu wa bunge, naibu spika Tulia Ackson wakati huo alikuwa anaishi mle.